Hifadhi ya msitu wa Kalambo inapatikana katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Kivutio kikuu katika msitu huu ni maporomoko ya maji ya Kalambo. Maporomoko haya ni ya pili kwa urefu barani Afrika na yana urefu wa takriban mita 235. Maporomoko ya maji ya Kalambo yanachukuliwa kuwa moja ya maeneo muhimu ya akiolojia barani Afrika. Katika eneo la maporomoko ya Kalambo, ngazi imara zimejengwa kwa ajili ya wageni kufika hadi chini kabisa kwenye maanguko ya maji ambapo yanatiririka hadi ziwa Tanganyika. Maporomoko yamezungukwa na misitu ya miombo ambayo ndani yake kuna takriban mizinga 600 ya nyuki na hivyo kuongeza vivutio. Matembezi kwenye msitu, kuweka kambi za kulala, kupumzika na burudani, kutazama mawio na machweo ya jua, kupanda na kushuka ngazi kwenda kwenye maji ni baadhi ya vitu vitakavyofanya safari yako kwenye maporomoko ya Kalambo kuwa ya kukumbuka. Maporomoko ya Kalambo yanasemekana kuwa ya pili kwa urefu barani Afrika. Tembelea maporomoko ya Kalambo kujionea shughuli za utalii wa mazingira za kipekee. Kwa mfano, makambi ya kulala, kupumzika na burudani, matembezi, kuchukua picha mnato na jongefu, Kuangalia nyani, tafiti, kujionea shughuli za kiasili na kitamaduni zinazotokana na mimea tiba inayopatikana katika eneo hili, mapishi ya asili na ngoma za asili za rungu. Kutembelea maporomoko ya Kalambo kunatoa fursa ya kujionea fukwe safi na zenye kuvutia kuzunguka ziwa Tanganyika. Hifadhi ya msitu wa Kalambo inafikika kupitia barabara ya lami kutoka uwanja wa ndege wa Songwe uliopo katika mkoa wa Mbeya, umbali wa kilomita 440 kutoka Mbeya. Karibu ufanye tafakuri ukiwa kwenye maporomoko ya pili kwa ukubwa barani Afrika, nchi ya maporomoko ya Ngurumayo.